Serikali inapanga kujumuisha viongozi wa wanafunzi, maafisa wa usalama wa vyuo na wasimamizi wa wanafunzi katika kamati za usalama za kaunti na tarafa ili kushughulikia changamoto za wanafunzi mapema. Akizungumza katika kongamano la jukwaa la wasomi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, Katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omollo amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya vyuo na vyombo vya usalama kuhakikisha mazingira salama ya masomo. Daktari Omollo alisisitiza kuwa serikali itaendeleza mpango wa Nyota kuwainua vijana kupitia ufadhili na mafunzo ya ujasiriamali.
This is a very big step, and it ought to be the first point where we start off from. And then we are able to transmit this and transfer this expertise to the student leaders so that whenever conflicts arise, because for sure there will always be conflicts, we will never at any one point in time agree on literally everything. But it should find when we have created the right forum, we have created the right individuals, we have developed and built the capacity of our students and all of you to be able to have mediation and consensus or ability to interact and engage as a first stop before things actually degenerate and get out of hand.